Shemeji muhurumie, shemeji utamuua.
Yaani leo usiponieleza nakwambia unakufa humu ndani. Nakuuliza nguo zangu ziko wapi? Hela zangu ziko wapi? TV yangu imeenda wapi? Friji langu limeenda wapi? Nataka kila kitu changu hapa. Bila sivyo nahakikisha namuua huyu rafiki yako, namuua. Ndui naua leo. Nakuua, nakuuliza umepeleka wapi? Mke wangu msumari huyo. Msumari kasafisha nyumba nzima. Yaani hata ile ya fosi ulionunulia hata sijaivaa, yote kabeba. Yaani kabeba. Kabeba. Nisamehe. Nisamehe mshangazi wangu, eti mshangazi. Nisamehe mke wangu, nisamehe. Nisamehe mimi jamani. Amdala, acha kuniongelea ujinga. Eti msumari, msumari wimbo wa Diamond au? Sasa nakwambia vitu vyangu visiporudi, nakwambia lazima nikuchinje humu ndani. Unasikia ndui? Rafiki yako humu ndani leo hatoki. Yaani kama vitu mmeshiriki wote kuuza, nawaambia leo nawachinja humu ndani. Hatoki mtu. Mali zangu sina hata shilingi 100. Yaani hela zote hamna. Halafu leo hii unakuja kueleza msumari, msumari wimbo wa Diamond. Sasa nakwambia, yaani usiponieleza vitu vyangu vimeenda wapi, yaani hata nguo moja hamna, hata kocho hamna. Sasa nakwambia, yaani nakuua humu ndani, vitu vyangu umepeleka wapi? Utanieleza tu. Dula vishavu kwisha, yaani kwisha. Sasa shemeji mshangazi, msamehe tu rafiki yangu Dula. Dula pale mashavu yanapita pale. Sasa msamehe Dula, sio kosa lake. Ni msumari, ni msumari huyo, msumari gongele na msumari. Hapo hapo gongele na msumari. Shemeji mshangazi. Shemeji mshangazi cheka basi shemeji. Shemeji cheka. Unataka nikupasue? Sasa ndui nakupasua na wewe. Kama unataka mimi nikupasue, endelea kuongea upuuzi kwamba nimuache vitu vyangu havipo. Nyie mnaongea ushenzi. Yaani TV yangu hamna, friji langu hamna, pochi yangu iliyobeba hela zangu hamna, gari langu hamna. Yaani nawaambieni leo hamtoki. Na wewe nishakujumlisha. Nakwambia napiga dabodeka, napiga huku namalizia huku mpaka mnieleze huyo msumari ni nyimbo ya Diamond au msumari ni nani? Mnajifanya wazuri wa kushika sana shairi la nyimbo ya Diamond. Sasa leo nawaambieni hatoki mtu. Nachinja mtu, nachoma mtu kisu humu ndani. Amdala, naomba mnieleze vitu vyangu mmepeleka wapi? Kama mmeuza niambieni, sije nikaua mtu hapa. Kumbe wewe umo. Unataka nikupasue? Sasa nakwambia napiga dabodeka, napiga huku namalizia huko. Si unataka nikupasue?
Aise, mimi sijui kiundani zaidi. Sihitaji kupasuliwa. Kwanza nataka kwenda nyumbani. Muulize mwenyewe Amdala atakueleza vizuri. Hata mimi mwenyewe sikuwepo. Muulize Amdala, ongea ukweli. Mimi sitaki kuingia katika hili janga. Wala sihusiki, madam, sihusiki.
Sasa picha nimelipata. Kwa hiyo nyie mnajifanya mimi nikiondoka mnaingiza malaya humu ndani. Sasa mtanieleza huyo msumari ni nani? Na ni nani aliyewaruhusu kuingiza mademu kwenye nyumba yangu? Sasa wewe nakwambia mshaingia kwenye msala mmoja. Nyie si mnajifanya wa malaya. Sasa nakwambia nawapa dakika 10 nimpeleke kwa huyo msumari nipate kwanza vitu vyangu, halafu nyie tutamalizana. Nisipochoma mtu kisu, naambia natoa dakika 10, nisipopata vitu vyangu nachoma mtu kisu. Hakuna kwenda nyumbani.
Hey, majirani. Majirani we. Kudadeki nishaibiwa. Majirani hela imeenda, majirani hela imeenda. Msumari. Msumari kaniibia hela, msumari. Majirani. Majirani we. Ai, majirani we, majirani.
Aise, kudadeki. Aise, yani yule binti kaamua kupita na mali zangu zote, yani hajanibakizia hata nguo moja. Kudadadeki. Na cha ajabu kapita na hela ya watu ya vikoba. Sasa mimi nitaeleza nini kwa mke wangu? Mke wangu akirudi kutoka safari nitamweleza hela nimepeleka wapi. Uwi, majirani. Majirani, nimeibiwa mimi. Majirani, majirani we. Majirani, majirani eh. Hey, majirani, mi nimeibiwa mwenzenu majirani. Majirani we, majirani nimeibiwa, sina hata mia.
He, ye ni mzee yuko serious kweli, anapiga makelele kama mtoto.
Majirani we, majirani, majirani.
We mzee Pau? Aisee, huyu mzee kwani ana matatizo gani? Kwani mzee kanywa pombe?
Ni uya mo maskini.
Jamani we mzee umeibiwa nini? Tufungulie sasa majirani.
Jamani, mie ni mkiwa. Majirani, nimeibiwa.
We mzee Pau, fungua mlango.
Majirani. Majirani we.
Mzee Pau Ashura, fungua mlango.
Majirani.
Aisee, huyu mzee tunamkosa. Fungua sasa.
Sina kuona.
Aisee. Fungua sasa mlango.
Nimeibiwa mimi jamani, jamani, sina hata shilingi 100. Yaani mimi sijapata kuona mtu mjinga kama mimi. Ai, leo hii nimeibiwa nguo zote, hata shilingi 5 hajabakiza, hata isumri hanisigazile. Udadadeki kabisa. Kabinti kazuri lakini katapeli. Sijapata kuona tapeli kama yule. Nimeibiwa. Jirani umeingia. Bora jirani umekuja. Mwenzako mimi nimeibiwa bwana. Tena nimeibiwa na katoto ka 2000. Tena ni kademu. Kanaitwa Kamsumari.
Ehe, kulikoni mzee Pau? Mbona unatupigia makelele tu asubuhi asubuhi? Kwani kuna shida gani? Na umeibiwa nini?
Ashura, Ashura, nimetapeliwa mimi. Nimetapeliwa. I say, yani sijui yule ni tapeli. I say, ile gwiji sijawahi kuona mtu gwiji kama yule, yani yule ni gwiji. Nimetapeliwa na katoto ka 2000. Yani unavyoona kasafisha kila kitu hadi mashuka. Hichi cha ajabu hata dawa ya mswaki hajaacha, kasafisha kila kitu. I say, yule mdada anaitwa Msumari bwana. Kasafisha kila kitu, hajanibakizia hata nguo. Ni uya ukiwa mwezenu mkiwa mimi. Sina kitu sasa, nimekuwa maskini. I say, ko Ashura nitapeliwa. Mio itapeligwa, itapeligwa, hina hata sumri, sina hata shilingi 100. Uwi, nimetapeliwa mimi. Uwi.
Yaani unataka kumaanisha binti Msumari? Kama ni Msumari nemjua mimi, mmekwisha.
Mimi kwa majina naitwa Swarehe. Nilikuwa meza ile pale. Kwa hiyo nikaona si vyema na mimi kukaa peke yangu na wewe kukaa peke yako. Kwa hiyo ndo maana nimekuja hapa kukupa kampani. Samahani, lakini unaitwa nani?
Oh, unaitwa Swarehe. Mi jina langu naitwa Msumari. Pia ni mgeni katika huu mji.
Kumbe unaitwa Msumari. Pia umesema wewe ni mgeni katika huu mji. Yaani unamaanisha yani wewe wakuja na ni mgeni. Na hata hivyo mbele ya macho yangu wewe si mwenyeji, ni mgeni kabisa. Hivyo usijali, mimi nitakuwa mwenyeji wako kuanzia sasa.
Asante sana. Inavyoonekana wewe ni mkarimu tofauti na watu wengine. Ningependa kukuomba kitu kimoja kama hautajali.
Binti mrembo, kabla hujasema shida yako, ningependa ufahamu moyo wangu. Wahenga wanasema kwamba haraka haraka haina mbaraka. Pia wanasema chelewa chelewa utamkuta mwana si wako.
Bora mimi nikueleze mapema. Nikueleze kwa jinsi moyo wangu unavyojisikia juu yako. Unajua kama kauli inavyosema, chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Ngoja nichukue hiyo kauli kuliko haraka haraka ina mbaraka. Nikichelewa naweza nikakukuta si wangu. Kwa hiyo ni neno moja naloweza kukwambia uweze kunielewa. Unajua Msumari, we ni mrembo sana, na mimi Swalehe nimetokea kukupenda na ningependa kuchukua uharaka huu kukwambia nakupenda sana.
Jamani, mbona mapema mno? Halafu ulichokiongea unakimaanisha, yani kimetoka moyoni, ama unanipima tu?
Unajua Msumari, nachokiongea na kimaanisha. Mimi nakupenda sana. Pia siongei maneno tu, namaanisha na upendo ndani yake. Kwa hiyo naomba unikubalie uwe mpenzi wangu kuanzia sasa Msumari. Niko serious.
Unajua nini Swalehe? Mimi naogopa.
Msumari, unaogopa nini sasa?
Ati mimi naogopa. Maana sijawahi hata kufanya na sijawahi kuingia kwenye mahusiano. Mi naogopa sana eti.
I say, sauti yako inanimaliza kabisa. Alafu acha kuogopa basi. Ujiandae twende nyumbani tukaongelee vizuri nyumbani. Alo mtoto utaniua. We ni mtoto wa 2000 kweli kweli. Naweza nikaikuta. Twende nyumbani tukaongee vizuri.